Na leo nafunza kipengele cha ushirika ama fellowship, na nataka tuanze na kusoma kitabu cha Mathayo, Matthew chapter 5, tusome 23 na 24. King James please. Tuko katika ibada ya worship in fellowship.
Matthew chapter 5, 23 and 24, King James Version.
Yes.
Therefore, if thou bring thy gift to the altar, and there rememberest that thy brother hath aught against thee, 24. Leave there thy gift before the altar, and go thy way.
Yes.
First be reconciled to thy brother, and then come and offer thy gift.
Hallelujah.
Mathayo ni 5 mstari wa 23 na 24, Biblia Takatifu. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, enda ama uende zako, upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako.
Sasa hii ndiyo worship in fellowship. Hallelujah.
Amen.
Na ni muhimu sana uelewe kwamba kuna kuworship na kuna kuworship kwa haki ama kwa ukweli ama kwa utakatifu. Hallelujah.
Amen.
Tunazungumzia the right way of worship or the correct fellowship between you and God. Hallelujah.
Amen.
Ushirika kati yako na Mungu ni muhimu sana. Na wakati ule tunakuja kuabudu, tunakuja kuabudu Mungu, hatukuji kuabudu binadamu. Haleluya. Na kwa sababu tumekuja kuabudu Mungu, lazima umake sure uko na all qualification that Bible directs us before Lord. Haleluya. Kuna watu wanapenda kuja kuabudu Mungu katika kanisa lao, so they don't care whether they are before God or what, but they want to be present of their pastor. Haleluya. Wanataka kuwa mbele ya pastor wao na waonekane kwamba walikuja kanisani, na siku ile watakuwa na tatizo, watakuwa recognized kanisani kwamba wamekuwa shirika wazuri na kanisa itasimama pamoja na wao. Haleluya.
Amen.
Lakini si vibaya, lakini nazungumzia ushirika kati yako na Mungu, sababu huwezi kuwa mwabudu kama hauna ushirika na Mungu. Before tuanze kuleta ibada zetu, tunaanza kupatanishwa na Mungu kupitia Yesu Kristo. Then tukishapatanishwa na tukishapata qualification zote, tunaanza kuwa worshipers. We worship God. Sasa unapokuja madhabahuni, sababu uko na ibada mbele za Mungu, kama vile wote walioandikwa kwa Biblia walikuwa na ibada na walikuwa na mwili kama sisi. Unapofika madhabahuni ili usongeshe ibada yako mbele za Mungu, ibada ya ushirika wako mbele za Mungu na ushirika wako na mandugu na madada kanisani. Basi Biblia inatuambia Mathayo 5:23, basi ukilete sadaka yako madhabahuni na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako. Yaani kuna vile mumetengana ama kuna vile ampatani na ndugu yako, jirani yako. Ni vizuri Biblia inatuadvise kwamba 24, acha sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako upatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi utoe sadaka yako. This is the beginning of fellowship between you and God. Kwa hivyo Mungu anataka kuabudiwa na watu waliye na ushirika mwema na watu.
You understand?
Amen.
Watu ambao wanaenda kuabudu Mungu na wanaleta sadaka mbele za Mungu wawe ni watu walio na ushirika na watu. Kati yako na watu hakuna vita na furugo, kuna kupatana na kuelewano, na mnaheshimiana na mna lugha nzuri. Then kuja usongeshe ibada yako mbele za Bwana. Haleluya. So ushirika sio ufanye ushirika tu na Mungu pekee, sababu before ufikie ushirika wa Mungu unahitaji kuwa na ushirika na ndugu yako na dada yako. Are we together?
Yeah.
Hicho ndicho chanzo cha ushirika wako na Mungu. Because huwezi niambia unapatana na Mungu ila hali yule binadamu ambao uko naye mnaonana hampatani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno leo linatuadvise, acha sadaka yako, acha ibada yako, kimbia, enda upatane, enda utafute ushirika, then urudi uendeleshe ibada yako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Uende utaniambia, na nikiacha sadaka niende nitafute upatanisho na ule ndugu akose kunipa ukibali ama akose kunitekabali, anifukuze ama anikemee, nifanye nini? Haleluya. Lakini kabla tujamaliza worship hii ambayo ni mafunzo ya leo, tutapata kufahamu mengi. Tuangalie kitabu cha Yohana 13, tusome mstari wa 34 na 35. Haleluya. Yohana 13, Yohana Mtakatifu 13, 34 and 35. Thank you Jesus.
John chapter 13, verse 34 and 35.
Ndiyo.
King James Version.
Ndiyo.
A new commandment I give unto you, that ye love one another, as I have loved you, that ye also love one another.
Ndiyo. Yes.
35. By this shall all men know that you are my disciples, if you have love one to another.
Yes. Haleluya. Tusomewe Kiswahili.
Yohana ni 13 mstari wa 34 na 35, Biblia Takatifu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Haleluya.
35. Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii ni mtihani nyingine kali sana kwetu sisi wapendwa, kwamba amri hii imepeanwa na Kristo Yesu ambaye ndiye Bwana na Mwokozi kati ya maisha yangu na yako. Haleluya. Sababu wokovu huu umetufikia kupitia Kristo. Na sasa hapa ndiye anasema nimewapa amri mpya, na amri hii ndiyo mnayoipaswa kuiendea. Mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. So the beginning ya ibada ama chanzo cha ibada zetu ni ushirika, na chanzo cha ushirika ni upendano. Haleluya. Tukiwa hatujapendana hatutakuwa na ushirika, na tukiwa hatuna ushirika hatutakuwa na ibada, na tukiwa hatuna ibada hatuna Mungu, na tukiwa hatuna Mungu hatuna baraka, na tukiwa hatuna baraka tumekufa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo chanzo cha safari hii ni kupendana. Haleluya.
Amen.
Ikiwa unampenda mwenzako hautamkwasa, hautamdhuru. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ikiwa umekuja kuleta sadaka zako huku wale wamekuzingira na wale mjuanao mnapendana, basi kuna uwezekano sadaka zako zitalete mazao leo leo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimeshakutana na watu wengi wanasema nimeomba sana sijaona jibu, ama nimemtolea Mungu sijaona jibu. Unaweza kuwa umekuja kumtolea Mungu bali umeongozwa na kiburi. Inawezekana umeleta ibada zako ukiwa umetangulishwa na kiburi. Basi Lipa gharama ya kupendana. Ni gharama kubwa sana to keep your neighbor as your friend. You need to carry big heart of forgiveness. Ya pili, uwe mpole. Haleluya. Hata unapotatua mambo yatatue kwa upole. Lakini mwenye kusongesha ibada akiwa ana kiburi na amekwasa, wala hakutaka kuwe na mauwiano, basi ibada zake zote anazosongeza hasina kibali kwa Mungu na siwezi lete baraka maishani mwako. 20, 35 inasema hivyo mpendane, hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. Kwa hivyo hapa tunaonyeshwa sura kamili ya kuwa wafuasi wa Kristo. Sura kamili. You can carry on your testimony kwamba nimeokoka, Yesu ni Bwana, and I'm church goer, I give tithe and offering, hallelujah. Lakini itajulikana kamili kuwa wewe ni mwanafunzi wa Kristo because you love each other. Those you worship together, you need to keep conduct of love. Let us love each other. Two, appreciate your neighbor. Sometimes our difference inatokana na weaknesses that we have. Tuna weaknesses ambazo zinasababisha tuwe na utofauti, lakini si mapenzi ya Mungu tuendelee kubaki pale kwa utofauti, lakini mapenzi ya Mungu tuendelee kupendana, ndiposa tuonekane ama tupate ile qualification ya kuwa wanafunzi kamili wa Yesu Kristo. Na tukiwa wanafunzi kamili wa Yesu Kristo, sadaka zetu zinapata kibali, na sadaka zetu tukipata kibali tunabarikiwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unajua siku za leo watu wanatafuta hii neno la baraka, lakini hawalitafuti kwa njia inayofaa, sababu hawataki zile majukumu ambazo zinaleta baraka, lakini wanataka kuambiwa ubarikiwe the way you are. Kama hivi sasa hauna upendo, hauna ushirika wowote hata kwa nyumba yako, pengine una ushirika mpaka na watoto, pengine una ushirika hata hapa kanisani, unawachukia wale mnaabudu na wao, lakini huku mfukoni umebeba fungu la kumi kamili na umebeba saka kubwa sana. Ndiposa wakati mhubiri atasema na kuunganisha na baraka yako, unasiwekelea zile sadaka, na sisemi kuwekelea ni vibaya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nani anafaa kusiwekelea na apate matunda? Ni mtu ambaye amehifadhi uhusiano mwema wa ushirika katika Mungu.
Amen.
Through loving your neighbor.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Enmity, it is a source of curse. Ama ndiyo chanzo cha mwanguko. Fellowship ndiyo chanzo cha baraka. So tunaponenewa baraka, tuwe tumequalify kwa upendo na ushirika kwa wanadamu, then ushirika wetu na Mungu utakuwa mwema. Haleluya.
Amen.
Kama unamkwasa dada yako na ndugu yako na hamuna good conduct, ustahili kutoa ibada, unastahili uache ili uende mpatane, then mkipatana ufanye ibada.
Amen.
Namba 2, ustahili kutoa ushuhuda, kwa sababu 35 imetuambia hivyo watu wote watatambua ya kuwa nyinyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo nyinyi kwa nyinyi. So ni wakina nani wanastahili kushuhudia Yesu? Ni wanafunzi. Wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Na wanafunzi wa Yesu wanapendana, wanafanywa wanafunzi sababu ya kupendana. Kwa hivyo hata unapotoa ushuhuda kwamba Yesu ni Bwana, chunguza kwanza mazingira yako kwamba kuna ushirika kati yako na majirani hao mnaabudu nao. Haleluya. Najua si kawaida kupendwa na watu wote, Ni ngumu kupendwa na watu wote, lakini unaweza kupenda watu wote. Si kawaida wewe kupendwa na watu wote, na huwezi jisukumia kupendwa na watu wote, lakini unaweza kufanyia watu wote mambo mema pasipo chuki, hata wale adui zako. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wakati ule tujaokoka, waadui wetu tuliwapiga na kuwadhulumu kama vile wametudhulumu. Basi itajulikanaje tumeokoka? Ni wakati tunawasamehea na kutofanya revenge. Hata kama hawatatukubali, hatukufanya revenge. Nazo sadaka zetu na ushuhuda wetu utakuwa wa kweli, na zaka zetu zitamfikia Mungu, na hapo sasa ndipo tutaweza kuwa na ushirika mwema. So kumbuka wakati ule ulikuwa umejua Mungu, ama wakati ule ulikuwa shuleni, mtu akikupiga unampiga, na kama ni mkubwa unachukua mawe. Si unajua? Nakumbuka where you are coming from. Hallelujah. You are seed of revenge. You know? Watu wengi hapa wamefanya vituko za revenge mbaya. Bwana Yesu apewe sifa. But now you are in Christ. Are you still in revenge? Huh? Bado uko kwa revenge? Hiyo revenge usipoiacha, zaka zako zote zitakosa kibali mbele za Mungu, na ushuhuda wako utakuwa fake. Sababu chanzo cha ushuhuda ni upendo na ushirika, ili tutoe ushuhuda na tuwekelee sadaka zetu. Haleluya! Kwa hivyo lazima tudhihirishe kwamba tumeokolewa na tufanane na Kristo kwa kuwasamehea na kuwaonesha upendo hata wale wanaotuchukia. Sijasema uende uambie nipende tu sababu mimi nakupenda. Lakini wapende na uwasamehe hata kama hawatakupenda. Haleluya! Kwa hivyo uombe moyo wa kuwapenda. Tuangalie kitabu cha Wafilipi mlango wa pili, tuangalie mstari wa kwanza na wa pili. King James please. Philippians chapter 2, 1 and 2. Tunazungumzia ushirika mwema.
Philippians chapter 2, verse 1 and 2. If there be therefore any consolation in Christ, if any comfort of love, if any fellowship of the Spirit, if any bowels and mercies, fulfill ye my joy, that ye be like-minded, having the same love, being of one accord, of one mind.
Yes. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah. Somewe Kiswahili.
Wafilipi ni 2:1-2, Biblia Takatifu. Basi ikiwako faraja yoyote katika Kristo, yakiwako matulizo yoyote ya mapenzi, ukiwako ushirika wowote wa Roho, ikiwako huruma yoyote na rehema,
Ijaliseni
ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho mmoja,
mkinia mamoja.
mkinia mamoja.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Amen.
Now, kama hatuna ushirika na upendo, basi tutabaki tumenenewa baraka. Pastor anaposema receive your blessing, unainuka na kiti na unawekelea sadaka, lakini kesho unakuwa umepaukiwa kuliko leo. Haleluya. Basi ikiwemo faraja yoyote katika Kristo. All things in fellowship between you and Christ. Every service you give people, let that service come from Christ in you. Kila huduma unayoitoa kwa watu wako, kwa washirika wale mnaabudu nao na kwa familia, wacha itoke katika hazina ya Kristo ndani yako. Na tumesema ndiposa tuwe wanafunzi wa Kristo kweli kweli, siri ni kupendana.
Amen.
Basi tukiwa tumependana, ile huduma yote tunatoa na tunapeana huduma iwe chanzo chake ni katika Kristo, yakiwepo matulizo yoyote ya mapenzi.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Unaenda kumpa mtu utulivu, pole pole zako siwe in the love and love in Christ.
Hallelujah. So that you can understand well, man cannot love until you receive Christ and the Spirit of the Lord, Holy Ghost, the Spirit of the Lord. Hapo ndipo una begin in true love. Hallelujah.
Amen.
Na forgiveness. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Eh? Ikiwemo huruma yoyote na rehema. Haleluya.
Amen.
Mwanzo ukumbuke sisi tumerehemiwa, na kwa hivyo lazima tunapopeana service yote tunapeana tujawe pia na rehema. Haleluya. Hapo ndipo nimekuambia you forgive and you love even those they don't love you. Haleluya. Kile utafanya kwa wale ambao wana chuki na wewe, utashirikiana naye kwa kile wanafanya cha machukizo, lakini utaonesha enmity. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Utaonesha enmity kwa wao. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa sababu unapoonesha enmity, basi upendo wa Kristo ama Kristo hayuko ndani yako. Part 2 ama verse 2 inasema, itayariseni furaha yangu ili muwe na nia moja. Furaha ya Kristo ndio inaweza kuleta nia moja. Haleluya.
Amen.
Wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja. Yaani muwe na mapenzi moja, ushirika moja, nia yenu iwe moja ya kumwabudu Mungu na roho na kweli. Najua mambo haya ya kufinyilia kanisa katika kusameana, kupendana na kupelekana katika kutendeana mema ndani ya Kristo, ndiyo mambo hayo ambao leo hivi yanapigwa kuhubiriwa kanisani, na watu wanataka wakuje vile walivyo na waitwe wabarikiwa na wabarikiwe na wainuliwe na sadaka zao waambiwe zimepokelewa, ila wako na chuki hata kati yao wanaoabudu. Can you imagine tunaendelesha ibada kanisa ikiwa imejaa inajaanga 225. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na tumejaa hapo na tunachukiana, alafu huku tunaimba tukiinua mikono juu tukisema anastahili Bwana. Haleluya.
Amen.
So unapata sababu hatukuwa na ushirika, tukienda kumalizia ibada hiyo, Mungu hata kama amesikia hizo nyimbo aliona chuki, unapata ni hasara tupu. Watu 300 hakuna hata mmoja amepata baraka. So mwaka unaenda na mwingine na mwingine, tuna remain the way we are, not because hatuabudu vizuri, not because hatutoi sadaka, not because hatusikii neno, but because we don't carry on the love of Christ. Hello? Ni kusudi la Mungu tupendane. Ni kusudi la Mungu kila ushirika uwe na Kristo. Ni kusudi la Mungu kila huduma unaotoa, huduma yote unaitoa, uitoe katika mapenzi, uitoe katika ushirika, uitoe katika umoja, uitoe katika nia moja ya kumtumikia Kristo. Haleluya. Sometimes you can have a friend yule ambaye hawezi pendeka. Bwana Yesu apewe sifa. But ask God for a big heart to love even those hawana qualifications za kupendwa. Haleluya. Because na sisi pia ni huruma tumehurumiwa. Tulikuwa wabaya. Eh? Kuna watu hapa hata walidhulumu. Unajua, niliona mwanafunzi mmoja amedhulumu mwanafunzi mpaka akapigwa transfer hiyo shule. Akaenda shule nyingine akadhulumu wanafunzi wenzake mpaka sasa huko nako akafukuzwa. Akaenda shule nyingine ya day scholar akadhulumu sasa wanafunzi na walimu mpaka akafukuzwa, akaambiwa aje kufanya mtihani siku ya mtihani. And I know you know these things. Hallelujah.
Amen.
Kuna mtu ukiishi na yeye, yeye hataki amani, anataka dhuluma, furugo saa yote. Lakini na wewe usiambukizwe kudhulumu, uanze kusema alinitendea nami wacha nimtendee. Sababu nyinyi sote sasa, nyinyi nyote mtakuwa mmepotea. Kama uliokoka, basi kuwa mvumilivu na ujaribu kumvumilia na kumsamehea, lakini usishiriki na yeye katika dhuluma zake anazozitoa. Don't revenge, because when you revenge you do like ule amefanya makosa and your fellowship with God imeisha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo mpendwa, katika safari ya wokovu Kuna mambo mengi yanasababisha ushirika wetu na Mungu uishi. Na moja ni hii, kutukosa upendo. Ya pili, kuwa tunaleta ibada mbele za Mungu bila upendo na bila ushirika. Before nianze kuwa na ushirika na Mungu, nastahili kuanza kuwa na ushirika na wewe. Niwe na ushirika mwema na wewe. I appreciate you the way you are. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Like me, I'm a pastor. Yule amekuja na sadaka na muappreciate, na huyo hana kazi, hana hata sadaka ya kutolea Mungu, na muappreciate. Sio kwa kumuonesha hata kwa macho, mpaka moyoni mwangu nahisi kwamba ako sehemu, pamoja na kuwa hana sadaka, ni sehemu ndani yangu. That is what we call true fellowship. Ushirika wa kweli.
Kwa kweli.
Ushirika wa kweli una gharama. Kwa hivyo nahitaji niombe ndiposa nikupende vile ulivyo, nawe uhitaji uombe ndiposa uappreciate huyo mwingine umpende vile alivyo. Kwa hivyo kama kanisa tukikosa kuomba, kile ule upendo wa ndani unatolewa, ama ile utajiri wa ndani unaibiwa. Ukiibiwa, tunaanza kudhulumiana. Tukianza kudhulumiana, ushirika zetu zote zinakuwa ni za binadamu, asifiki mbele ya Mungu. Tunaomba ibada hata ikiwa ndogo, hata iwe ibada ya dakika 10, ifike mbele ya Mungu. Itafika mbele ya Mungu kwa njia gani? Ushirika wa kweli, kupendana. Unajua unaweza fanya ibada ya 10 hours lakini ikose kufika mbele za Mungu na ikose kupata kibali. Wakati ule Kaini alienda kutoa sadaka na Habili, usifikirie ati Kaini alikuwa ametoa vitu vichache. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ama hukumu Kaini kwamba alikuwa ametoa vitu ambavyo kama ni popoa sijaiva, asiko nzuri. Haleluya. Lakini ni kutoa, alitoa kwa moyo wa kushindana. Haleluya. Na kwa moyo ambao hauna upendo.
Amen.
Ndiyo Kaini akuje kuua Habili. Chanzo sio hicho. Kaini bado alikuwa na mbegu ya kutompenda Habili. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na basi wakati sadaka ya Habili ilienda yake ikakosekana, ile chuki ikaongezeka. Sababu Biblia inatuambia dhambi huzaa mauti. Na chanzo cha dhambi ni chuki na fitina. Then kutoka hapo unaenda unatenda kitendo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kuona kwamba Kaini ati kwamba fitina yake yote kwa Habili ilitokana na hiyo sadaka ya Mungu. Huyu mtu alikuwa na mbegu ya chuki, na pia yeye ndiye alikuwa mbeba mbegu ya mauti, sababu Mungu aliambia Adamu, utakapokula yule matunda utakufa. Na kwa hivyo walikuwa wameikula, na Adamu hakuwa ameona kifo. Kwa hivyo kwa watoto hao wawili lazima kungezaliwa mtoto wa udhalimu na mtoto wa haki. Kwa hivyo naamini Kaini bado alilete matunda mazuri, lakini alikuwa mbegu ya upande ule mwingine wa kifo. Kwa hivyo alikuwa na enmity ndani ya moyo wake. Na basi kulipotendeka vile kulitendewa, akaona wivu, sababu yeye ni wa upande huo mwingine, na akatekeleza kama vile upande huo mwingine kunastahili kufanyika. Haleluya. Kwa hivyo wakati ule unadhulumu ndugu, uyuko upande huu wa Mungu, uko upande huo mwingine, umesaini upande huo mwingine. Na wakati ule unasamea mtu na unampenda, uko upande huu sasa wa Kristo na Mungu. Umeelewa sasa?
Yes.
So our action, it is a beginning of our worship. What we do to others, they mean a lot. Before we do before God, we need to serve others. And fellowship is the key. Loving each other is the key as a church of Christ Jesus. Anasema mpendane kama vile nilivyowapenda nyinyi. So love is the key of worship. Okay? So wakati ule umekuja kanisani na umeumia moyo, unabeba, unasema hicho kimutu hicho. Unajua watatukosea. But try to love. Bwana Yesu apewe sifa. Na uombe Mungu moyo wa kusamehea. Wakati mwingi nimekuwa nikifunza kanisa mambo ya kusamehea, na imefika wakati mpaka watumishi wananiuliza, tuombee sababu wewe una moyo mkubwa. Sio moyo mkubwa, this is what we need to do, all of us.
To love even our enemies. Hallelujah.
Amen.
Wanasema bado mtu huyu alitukosea hivi, alikukosea hivi, bado akija utampa nafasi, sababu Kristo anasema hivi. Kristo anasema hivi hapo kwa Yohana, kama vile nilivyowapenda. Tuangalie First John, first letter of John, First John chapter 1. Barua ya kwanza ya Yohana 1. Tutapata hapo Yakobo, Petero, tuende kwa Yohana wa kwanza. Haleluya. Tuangalia hapo mlango wa kwanza mstari wa 6 na wa 7.
1 John chapter 1, verse 6 and 7.
Yes.
If we say that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie and do not the truth.
Yes. Yes. Yes.
Verse 7. But if we walk in the light, as he is the light, as he is in the light, we have fellowship one with another, and the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sin.
Yes. Yes. One in another. Hallelujah. I love that word. Tusomewe na Kiswahili.
Waraka ni wa kwanza wa Yohane 1 mstari wa 6 na wa 7.
Ndiyo.
Biblia Takatifu. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi ile iliyo kweli.
Naye uongo kweli.
Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Haleluya. Sasa tunaingia kwa wale wanasema kwamba wokovu ni roho na imani and is by grace. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa hapa Biblia inatufundisha action. The way we go, the way we do, what we do, they matter a lot. Haleluya.
Amen.
Tukienenda kwa giza na tuseme tuna ushirika naye Mungu Baba, tutafanya uongo. Revenge ni giza, enmity ni giza, fitina ni giza, chuki ni giza. Unajua ndio mambo yamebaki kanisani. Kanisa watu waliacha kuiba, hata wakaacha ukahaba, sababu hata kama hapa kwetu kanisa ya unabii wanaogopa sana wasikuje kutolewa na nabii amefanya ukahaba. Haleluya, hiyo waliacha, lakini they carry on enmity. Roho ya chuki imebaki kanisani, roho ya uchongeana inabaki kanisani, na hizo zote ni njia za giza. Na Biblia inatuambia tukienenda kwa giza hatuko pamoja na yeye, na sisi sio wasema ukweli. Haleluya. So wokovu ni kwa neema, lakini unatunzwa na matendo ya nuru. Sababu kanisa la leo limeanguka pahali ambapo ni kwa neema. Sikatai, tuliokolewa kwa neema, tunatunza kwa matendo. Uhusiano wangu na Mungu unajalisha njia ninazozipitia na matendo ninayoyaendea. Unaweza kuwa umeokolewa kwa neema, lakini unatembelea kwa giza, unatenda matendo ya giza, mwishowe utatobokea kwa giza, hautaona uzima wa milele. Don't assume and maintain sin in your body, then you say we are born again by grace. It's by grace, but we maintain. Hallelujah.
Amen.
Hata kuolewa, uliolewa kwa neema. Kulikuwa na wasichana 20 kwa huyo mwanaume mmoja, ukapata neema. So ukishaingia kwa hiyo ndoa, itunze kwa matendo. Haleluya.
Amen.
Ulizaa kwa neema. Ukitupa huyo mtoto barabarani, utakuwa ukihesabiwa ulizaa. Haleluya.
Amen.
Lakini unatakana kujua, ndiposa uitwe mama, utatunza huyo mtoto kwa matendo. You work hard to feed that child. Umpe chakula, umpe mavazi, umpe nidhamu, umpeleke shule. Ni kazi utafanya. Haleluya. Tulinunua gari kwa neema. Mungu alitupea gari. Lakini ndiposa ubaki ukiwa wewe mwenye gari, lazima uchoke.
Uipe mafuta, uipe service, uipe tairi, uipe insurance. Haleluya! Hivyo hivyo ndivyo tuliokolewa kwa neema, lakini tunastahili tuanze kufanyia wokovu wetu kazi kwa matendo ya nuru, sio ya giza. Haleluya! Na hii ndio sababu tunahubiri na tunabaki katika ukame. Sometimes tunajipea visababu. Kama sasa nilisikia mhubiri mwingine akisema hata ukiona sina shamba hapa Kenya, mbinguni nina maheka. We shamba ni hapa duniani.
Sure.
Haleluya!
Amen.
Gari ni hapa.
Yes.
Tunasikia ile gari za mbinguni zilichukua Elijah, isikuwa gari za farasi za moto.
Mm.
Huko hakuna Ferrari, hakuna Mercedes, gari nyingine hakuna Pirano, kuna V8. V8 tunaendesha hapa duniani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo hapa duniani tushinde na tupate vyote vyema kwa njia ya haki, na mbinguni pia tutapata vyote. If you can qualify to win in the righteousness here in the earth, even in heaven you receive all by grace. Tulipewa vyote kwa neema, lakini sio kwa neema kuvitunza. Hatuhitaji kukaa kwa neema ati ndio tutunze, tunahitaji kukaa kwa matendo. Bwana Yesu apewe sifa. Work hard in your salvation.
Amen.
Work hard to maintain relationship between you and your neighbors. You need to work. Hallelujah. Kutunza uhusiano wako na wazazi waliokuzaa, you need to work hard. Haya, mama akikupigia hivi nitumie ngiri, uanze kumpea hadithi, sijaipata kazi nini? Ujue umeanza kupoteza utukufu mbele za wazazi. Huenda hata kuambia sababu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini umeanza kupoteza marks. Yule aliitishwa 1,000 akatuma 2,000, amtoshani mbele ya mzazi. Kuna ile eternity, ile ya uzima wa mzazi ndani, amekuweka mahali for how much you work for that relationship. Ikiwa tunahitaji kumaintain ushirika wetu na wazazi waliotuzaa, what about God ambaye ametuzaa kupitia mwana wake Yesu Kristo? Salvation is by grace, but we need to maintain by working and by action, a good action. Forgiveness is the key. Forgive each other, love each other. Ukielewa umekosa mtu, muombe msamaha ili muendelee na ibada. Haleluya. Na mtu yeyote mwenye kuomba msamaha hukumbukwa na Mungu.
Amen.
Mimi nikikwambia ushuhuda wangu mahali nimefika ni kusameana. Nina tabia ya kuita mtu ninamuomba msamaha hata kama si kumkosea, ni yale nilikosea, na nijinyenyekesha, naomba msamaha. And that's why unapata kuna kufanikiwa kwa kile kitu unaenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Acha kujipiga kifua, sababu hata ukijipiga kifua ni wewe unapoteza uhusiano wako na Mungu. Sadaka zako zinabaki fire, unabaki nje ya wema wa Bwana, unabaki una baraka, unabaki una mazingira, unaweza kulia. Watoto wanafanya mitihani, hauna pesa ya kuwapeleka high school. Wale wamefanya form 4, hauna pesa ya kuwapeleka college. Hata neighbor akifiwa, hauna shilingi ya kumsupport sababu umekaukiwa. You need to understand that Jesus alikufa akafufuka ili tubadilishiwe maisha. Na choice ya kubadilishiwa maisha ni yako. Do the right thing. Matendo ya giza tuache, ndivyo mwandishi huyu anatuambia. Tukisema ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Tukienenda gizani, tunaenenda gizani kupitia ulimi, tunaenenda gizani kupitia kuona na macho, tunaenenda gizani kupitia kuwaza vibaya, tunaenenda gizani kupitia matendo. Ndiyo, unatoa dhuluma. Kama unapata, kama wewe ni mzee, unatoa dhuluma kwa mama sababu wewe ndio kichwa yake, naye mama anatoa dhuluma kwa watoto. We exercise our power to our people.
When we are supposed to love them. We need to exercise love of God to those who they are together with us. Because love is the beginning of knowing God.
Amen.
Hakuna ushirika na Mungu kama wewe ni wa kuchukia, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha daima yote. Kwa hivyo unapata sababu ya kusameana na sababu ya kutembea kwa nuru, tunasafishwa kila siku, kila siku, kila siku, mpaka siku ya kuja kwa Yesu tutabaki tukiwa tumesafika na tumetakasika. Haleluya. Kwa nini? Sababu tunatembea kwa matendo ya nuru. Walk in right. See others, they are important. Kuna watu wanajipenda kiasi kwamba hawana nafasi kwa wale wengine. Haleluya. Watu wanajipenda kiasi hawana nafasi kwa wale wengine. Hata hivi sasa tuko kanisani, kuna mtu kuanzia asubuhi ame exercise enmity, lakini alikuwa anajua anakuja kanisani ana ibada mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio tumefanya mkutano, lakini kila mtu anapeleka sadaka yake mbele ya Mungu. Kukubalika kwa sadaka yako ni kujitolea kwako. Haleluya. Pastor ako hapa kukuongoza na kukuunganisha, lakini ikiwa wewe hujaqualify kwa maunganisho, basi pastor wako atakuunganisha sababu anakupenda, ama sababu nataka kuwe washirika kanisani, usikose kuwa mshirika. Haleluya.
Amen.
Lakini kumbe mapatanisho yako na Mungu hayakomai, sababu wewe unaanzisha vita na furugo, then unakuja kuleta saka, then unakuja kuleta ibada mbele za Mungu. Tuanze kule tunatoka kufanya ibada kwa uhusiano mwema, ushirika mwema, kuwajalia wale tulio na wao, kuwapenda, then tulete sadaka zetu na tutapata kibali. Biblia imetuambia kwamba ukikumbuka kuna mtu mmekosana, weka sadaka yako hapo madhabahuni, kimbia, mpatane, then rudi kuja uambie mchungaji, tuombee sadaka yangu sababu nimepatana na ndugu na dada. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema tutembee kwa nuru. Walk and right in the righteousness. Let us our ways siwe sina huruma, mapenzi, kupendana, kusameana, kuuiana. Haleluya. Unapata mtu anapiga kifua sababu hajalipwa na mtu ambaye amemuuia. Ako na deni yako. So unataka kila mtu ajue, unaleta shida sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini jua kwamba ni neema ya Mungu kuwa una kitu unaweza kopesha. Kumbuka hata yeye angepewa hiyo neema pia angekopesha. Haleluya.
Amen.
So unataka tuwe watu wa kusuluhisha mambo in the good heart, in the marriage relationship between you and your children, yeah? Kazini, kwa biashara yako, kwa wale unahusia, kwa wale unafanyia kazi, kwa wale wanakufanyia kazi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Especially wale tunakuja kuongoza kanisa, lazima tujaribu tuwezavyo kuwa na uwiano na watu wote, tuwe na ushirika na watu wote, tuwe hatuna fitina, tuwe hatuna chuki, hatuweki chuki, kuwa mtu wa kusamehe. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Najua wakati mwingine unaweza kuwa na uchungu mpaka upate umenena, lakini baadaye piga magoti, omba msamaha, ombea hata jirani yako msamaha. Ndipo sasa hiyo utapeleka sadaka yako ipate kibali. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuko katika ulimwengu huu kwa muda, na kwa muda huo tumepewa ili tuweke matunda, na matunda hayo yatatutangulia tutakapotoka duniani. So let us, when we come for worship, let us carry the honesty in the heart, transparent. Huh? Mzee anaenda na hapo anawekewa kanyama nusu, mtu mmoja anabomoa, yaani akifika nyumbani analeta kakuota ama analeta matumbo kuota.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mtuambie hii familia, unajua nawapenda sana. Nawapenda sana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haki tutahukumiwa. Unajua Revelation, let me read this final. Revelation chapter 22. I love to read this book to remind Christian where we are come from and where we are heading. Revelation 22, the last chapter, the last book in Bible, verse 12. Inasema hivi, naja, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Unaona sasa?
Amen.
Nirudie tena. Revelation chapter 22 verse 12. Ufunuo wa Yohana 22:12. Inasema hivi, tazama naja upesi, na ujira wangu u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. So kazi yako ni gani? Ya kutunza salvation ile ulipokea kwa neema. So usiendelee kukua kwa dhambi huku ukisema tuliokolewa kwa neema. Unaendelea kuwa mlevi wa pombe na dhulumu, unadhulumu mke na watoto. Na huku unasema salvation is by grace. Yes, we receive by grace. We maintain by action. Tunaitunza kwa matendo mema. Tunatunza uhusiano wetu na Mungu kwa matendo mema yale tunatendea watu. Be careful for what you do to your neighbor. Be careful for what you do to your family. Bwana Yesu apewe sifa. Let us carry the heart of forgiveness. Let us be a doer of good. Deliver in salvation. There is no relationship between us and God if we maintain the work of evil mind. Matendo ya mawazo maovu, chuki, fitina, uchongezi. Usione mtu ameinuliwa na Mungu, ametolewa hadhi hii kwenda hii, ukafikiri kwamba alitolewa akiwa msengenyaji. Ni watu hubadilika baada ya kubarikiwa. Lakini ndiposa ajiunganishe baraka, alikuwa mkamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Juzi nimeitwa wakati KCPE ilikuwa ikihubiriwa, ikifanywa, nikaitwa na mwalimu mmoja niende niombee watoto. Nikaenda nikaongea nao neno la Bwana, then nikawaombea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwalimu akanipa testimony because Mungu alikuwa amenena na mimi kwamba amepigana vita kali sana. Nilipomkumbusha akanipea testimony vile alikuwa akiomba in the beginning of that school. Lakini sasa hivi ile shule imekuwa kubwa na imefanya mtihani na imepita, iko na mali. Akatoka Pentecostal akarudi Catholic. Sikutaka kumuuliza kwa nini alitaka kurudi huko, lakini pia yeye ana confess, ananiambia, unajua vile nilikuwa nikiomba mimi, I was praying in the beginning of everything, nilikuwa nikiomba. So nauliza sasa hivi kufika amefika mbinguni ndio aache kuomba ama namna gani? Na hivyo ndivyo tu wengi wetu tulivyo. Tunapobarikiwa na mali ya dunia tunaacha Mungu. Mungu hayuko sisi kwa sababu hayuko kwetu sababu ya kula na kunywa. Mungu yuko kwetu sababu ni baba yetu. We need to acknowledge God as our father. Otherwise we don't worship God for daily bread. We worship God because he's our father. Yeye atabaki baba yetu. Unataka kuniambia baba yako wa mwilini, biological father, ako baba yako sababu alikupea shamba? Ako baba yako sababu gani? Ndiye baba, si ndio? Basi Mungu ni baba yetu, sio sababu ya daily bread. Hata wakati ule hatuna kitu, amebaki baba, na mwisho wetu ni yeye. It is God who owns our destiny. So watu waache hii tabia ya kuabudu Mungu sababu ya kitu, na ni material, world material. Hallelujah. We know we need God. God is beyond world material. Mungu ni zaidi ya gari, Mungu ni zaidi ya kazi, Mungu ni zaidi ya ndoa, Mungu ni zaidi ya nyumba, Mungu ni zaidi ya maisha mema. Ukiwa uko na maisha mema, bado you need God more than vile ulikuwa unamhitaji. Kwa hivyo the way Mungu anaenda akitubariki, the more tunastahili kumhitaji Mungu zaidi. Because we need God is more than world material. Mbingu na dunia ni mali yake na itakunjwa iondolewe. Basi sasa utakuwa wapi kama itakunjwa iondolewe?
Na wewe moyo wako uko duniani, sababu hapo ndio umejenga ploti. Eh? Hata unasema hako kanisa kaneiba ketu kanapigaga kelele hapa just because you are a landlord or a landlady. Utachomeka tu kama baba yako Ibilisi. Mungu atabaki kuwa baba yetu wakati ule tunatembea kwa nuru na matendo ya nuru. Usiseme sababu tuliokolewa kwa neema, sasa you can use your body as you love to use. Kanisa leo imekwama kwa ukahaba, mpaka wachungaji wamekwama kwa ukahaba, waimbaji wamekwama kwa ukahaba. Then they say salvation is by grace. Na sisemi ukahaba tu ndio dhuluma. Dhuluma ni nyingi, hata uporaji. Kuna wengine hata wanakosa kulipa wafanyikazi, kuna wengine hata wanapiga watu vita ya mwili. Dhuluma za aina nyingi, masengenyo, za chuki, za fitina, and salvation is by grace. We maintain by grace tuliokolewa. Bwana Yesu apewe sifa. Hallelujah. I want to tell you, kama utabadilika, utembee kwa nuru kama vile Biblia imesema, basi jua utaenda jehanamu kama baba yako Shetani.
Amen.
Mungu atakuwa baba yako wakati unatenda haki, unatembea kwa haki. Let us maintain our action in truth and right.
Amen.
May the Lord bless you.
Amen.
Bwana Mungu awajalie neema ya kubadilika.
Amen.
Tubadilike, tuache njia baya, tutembee kwa nuru ili Mungu abaki kuwa baba yetu, na tufanyie wokovu wetu kazi.
Amen. Mm. Amen. Mm.
Tufanyie wokovu wetu kazi. Tufanyie wokovu wetu kazi. Salvation cannot live in you by grace, but salvation can remain in you by action you act in the Lord.
Amen.
Utabaki kuwa umeokoka.